Kama unataka kunyamazisha mwili wako kabisa, lazima uachane na vitu nyingi. Na simu imeletwa ndio interfere na concentration hiyo ya stillness. Because the phone, wakati umenyamaza kabisa ukaribie Mungu, inasema tan, kitu kingine kinakuambia angalia hiyo message. Na ulikuwa mbele ya Mungu ukijaribu kubalance stillness. Mwishowe unafanyanga nini? Niambieni. Unaangalia message alafu nitarudi Bwana dakika moja. Kuanzia hapo kuangalia message unaona kingine. Breaking news. Utarudi. Ukirudi sasa hapa uko na hiyo kelele zote za breaking news vile kulifanyika, ukijaribu sasa hiyo itabidi you leave that to another day. You can't hear God. Nilikuwa nauliza watu wengine kwa hoteli. Kuna hoteli tulienda nikakuta hakuna television. Nikawauliza, hoteli kubwa namna hii hakuna TV? Wakaniambia watu wale wanakuja hapa wanatafuta Mungu. Na television ni kitu kimoja kinafanya Mungu asipatikane. Sikushika. Baadaye niliuliza manager, ulikuwa unamaanisha nini hiyo? Akaniambia, unajua Mungu anatakana hata Elijah wakati alisugumusiwa, si there was a still small voice. Hakuwa kwa kelele ya radi, gurumo, earthquake, hakuwa huko. Alikuwa kwa still small voice. Ndio sasa na hii mahali TV ya neighbor inaweza kufunguliwa sana na yako umenyamaza. Sasa hapa ndio iko very still, you can seek your God. I understood. So hata Mkristo kutafuta kukaa estate mahali pako quiet, sio next to a disco, it is very good for your seeking God. Lakini ukikaa mahali ambapo usiku unaamka ukifanya hivi peke yako na kitanda, I don't know what you'll do. Kuna kitu kinaitwa solitude and isolation. Solitude and isolation ni kujiondoa kwa watu kabisa na kuacha simu na kila kitu, ndio uwe uconcentrate na Bwana. Na nilikuja kuona tukifanya solitude, tulikuwa tunafanya solitude forest ya Manguo kule Nyahururu, kuna forest inaitwa Manguo hapo. Tulikuwa tunaenda hapo ku practice solitude and isolation ndio tusikie Mungu. Na tukienda hapo asubuhi tulikuwa tunaanza kuconnect na Mungu saa 5. That means 5 hours za kunyamazisha mwili. 5 good hours. Ukijaribu kuconcentrate na Mungu, unasikia information imetumwa na devil. Classmate wako yule alikugonga gumi. Anaweza kuwa alikufa ama ako hai. These are messages that are sent to make noise. Okay, leo sina time ya kuongea habari ya noise in the mind, but noise in the mind is deliberately generated by the enemy. Wamama wananyamazanga wakati wamenyamaza wasikie Mungu, wanaambiwa na Jerry alikuangalia vibaya. Na shetani ametupa hiyo tu. Hiyo image uliangaliwa vibaya, aliona hapa kwa kanisa. Anaishukua, ameanza kuconcentrate, inatupwa. Jerry aliniangalia vibaya. For the next 10 minutes unaanza kudismantle Jerry. Hata hajaolewa, hata hiyo jikisho yake si, hata si mrembo, hata hiyo midomo yake inakaa. We! Then rudi kwa Mungu. You are lost unless tomorrow now. You are lost. Hizo ghafla thoughts. Tufikira hiyo tunakuja ghafla. The Bible says they are arrows sent into your mind. Ziinterfere na hiyo stillness. Maana ukikuwa very still, you will access God. Na kitu kimoja cha kushinda shetani ni kunyamazisha kanisa kama hii inyamaze kabisa. Wanyamaze kabisa mpaka hakuna kitu kinaanguka, mpaka breath yao irudi chini. Wanyamaze kabisa na wachane na kuconcentrate na hadi kachifu. Wanyamaze kabisa. Demons will have to go. Nilienda mahali pengine najaribu kutoa mapepo kwa kanisa, najaribu nikashindwa. Nikamwambia sasa tutanyamaza 5 minutes. No talking, no saying. Dakika ya 3 vita ile ilitokea kwa kanisa hujawahi kuiona. Ilikuja mpaka hapa mbele. Watu wote ikawa vita kubwa kupigana na watu wa mapepo walikuwa huko ndani. Wana scream wanasema tunakufa. And what did the Christians do? I told them we keep quiet. Lakini hawa hawakuwa rika yenu, walikuwa rika kidogo. Hawa wanaombea mtu sana. Nyinyi nikiwaambia mnyamaze hapa, naona mafikira ya pesa imekuja. Wengine nikisema wanyamaze hapa, Naona wanafikiria ni time to prophesy. Nikisema wanyamaze hapa, wengine wanafikiria habari ya sasa, Mungu na niko miaka 50. Ulikuwa umenipangia nini? Na saa hiyo tumenyamaza kwa sababu hakuna training. But now I think you are trained. Are you trained or not trained? That we should learn to be very still. Na kesho I will go to part 2 of this message. Ndio niwaonyeshe kelele ya mind. Kelele ya mwili sijaongea sana juu yake, lakini ningependa kusema solitude and isolation is very expensive today.